Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Mimi na Askofu Gwajima ambaye ndiyo mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Kawe, na mimi Tarimba Abbas kwa upande wa Kinondoni, tumepokewa vizuri na wanaohusika na masuala mazima ya uchaguzi katika wilaya ya Kinondoni. Tumeweza kurejesha fomu zetu na tayari tumeweza kupata uteuzi rasmi, na kwa hilo tunaishukuru ofisi ya mkurugenzi wa manispaa kwa jambo hilo.
Tutarajie nini katika jimbo lako utakapo?
Sasa hivi tutasubiri mpaka tarehe inayohusika na kuanza kwa kampeni ili tuweze kuja kuambia wananchi wa Kinondoni mimi binafsi nina yapi ya kuambia, na nina hakika hata Askofu Gwajima atasubiri siku rasmi ya kufanya kampeni ili tuweze kuja akazungumza na wananchi wa Kawe. Msione kama namsemea, lakini ni pacha mwenzangu, tuko pamoja. Unless kama kuna swali ambalo ni very specific kwa askofu.
Ukiangalia wapinzani wako wa Kinondoni, unawatathmini vipi?
Sasa hilo lisubiri mara baada ya kipenga kupigwa cha kufanya kampeni, tutawaambia mengi sana, lakini nataka tu niwaambie tu Chama cha Mapinduzi kiko imara kama ilivyo siku zote. Sisi tunatambua sheria zote na tumetia saini fomu maalum ya kuonyesha kwamba tutatii sheria zilizopo na taratibu zote za nchi hii. Chama cha Mapinduzi, nataka niwathibitishie mimi na mwenzangu, tutafuata maadili na sheria zinavyohitaji, hatutakwenda nje ya mstari hata siku moja.
Toka katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi zilizopo katika manispaa ya Kinondoni, jimbo la Kinondoni, na nimeteuliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika jimbo la Kinondoni kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mkuu ambao unatarajia kufanyika tarehe 28 Oktoba mwaka huu. Ni matumaini yangu kwamba wagombea wote watakaobahatika kupitishwa katika hatua zote za uteuzi watafanya kampeni za kistaarabu, watanadi sera zao vizuri na wataeleza kile ambacho wananchi wanakitegemea kuwafanyia. Ni bahati njema kwamba mimi katika jimbo la Kinondoni ndio mgombea ambaye ninagombea nikiwa natokea bungeni. Naamini kwamba vyama vyetu vyenye dhamira ya vinavyofanya mazungumzo vinaweza vikaendelea na mazungumzo na bado tukawepo na ushirikiano wa vyama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria tunaruhusiwa ndani ya siku 21 mtu kujiondoa. Kwa hiyo tunaweza tukakubaliana tukasimamisha mgombea mmoja katika eneo ambalo tumekubaliana. Kwa hiyo naamini bado tunaweza, lakini mimi binafsi nikijitizama, nikijipima, nina uwezo wa kucheza huu mziki peke yangu, japokuwa napenda tushirikiane, napenda umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Napenda tuwe wamoja ili tuongoze sio tu jimbo la Ubungo, tushinde Kawe, tushinde sio jimbo tu la Kinondoni, tushinde Kawe, tushinde Ubungo, tushinde Kinondoni, tushinde Segerea, tushinde Mbagala. Tuongeze majimbo kutoka 6 ya mwaka 2015 hadi 8 ya mwaka au 10 ya mwaka 2020.
Kwa jina anaitwa Rajab Salim Juma, ni mgombea wa Chama cha Wananchi CUF nafasi ya ubunge jimbo la Kinondoni, ikiwa ni mara yangu ya pili baada ya uchaguzi wa marudio 2018 nilishiriki katika kinyang'anyiro hicho, na kwa bahati nzuri katika kura za maoni za uchaguzi huu 2020 pia chama kimenipa dhamana na baraza kuu limeweza kuniteua kuwa ndio mgombea wa chama katika jimbo la Kinondoni. Kimsingi ni kwamba tuna mengi mazuri ya kuweza kuwafanyia wananchi ikiwa watatupa ridhaa ya kuweza kutuchagua, lakini pamoja na hayo katika kipindi kilichopita Chama cha Wananchi CUF mliona kwamba kiliweza kupata dhamana kwa nafasi ile ambayo ilikuwa ni ya pamoja ya Ukawa baina ya vyama vilivyoshirikiana, lakini kwa bahati mbaya aliyekuwa kiongozi aliyepitishwa akafanya kukimbia akaelekea katika chama kingine. Yaliyotokea nadhani wanahabari yote mnayafahamu. Kimsingi mimi kama Rajab Salim Juma, mkazi wa Kinondoni, nafahamu changamoto za Kinondoni, jiografia ya Kinondoni naifahamu vizuri. Nadhani muda ukifika katika kampeni zetu tutaeleza sera, lakini sambamba na hilo naamini kwamba Rajab Salum nitakuwa ninatosha kwa ajili ya utekelezaji majukumu ya jimbo la Kinondoni.
Jina langu naitwa Mustafa Abdul Muro. Mimi natokea chama cha NCCR Mageuzi. Fomu yangu kama mnavyoiona, nimeteuliwa kugombea jimbo la Kinondoni, kwa maana kuanzia leo kwenda mbele mimi ni mgombea wa jimbo la Kinondoni. Nashukuru Mungu, safari ilikuwa ndefu lakini nimefika hapa, bado tunaendelea safari nyingine mbele. Kwa kifupi tu, Kinondoni mimi na agenda nayo ya muda mrefu, sio ya muda mfupi, sio ya kurukia rukia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipambana kutoka hii jimbo, lakini kwa mara ya mwisho nilikuwa diwani miaka 5 iliyopita wa kata ya Kinondoni, na sasa hivi nimeingia kwenye kugombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Changamoto kubwa Kinondoni ambayo naenda kuiaddress, kufanyia kazi, kushirikiana na wananchi wenyewe pamoja kushirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na vyombo mbalimbali vya mataifa, ni changamoto ya makazi, makazi yenye mafuriko ya maji, makazi yaliyosongamana, makazi yasiyokuwa na njia. Hii ndio changamoto kubwa Kinondoni.